Sawa. Gachagua akienda, Ruto pia bebe virago zake aende. Mimi nataka niambie Wakenya, William Samoei Ruto huyu wakati hakuwa na watu wa kumpigia kura, alienda Mount Kenya wakampigia kura. Hakuna watu hata Wajaluo kupigia Ruto kura. Saa hii unaona Wajaluo ndio wa maana. Mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, kama Gachagua anaenda nyumbani, wewe pia beba virago zako uende. Kwa sababu sisi tuone kitu ya Gachagua amefanya mbaya. Kama ni mashamba wewe unabeba mashamba. Kama kufanya vitu mbaya mbaya, Ruto ndiye amefanya vitu mbaya hapa Kenya. Sasa mimi nataka niambie Millie Odhiambo popote yako. Millie Odhiambo, wewe kwanza Mbita imekushinda kuongoza. Sasa unaingilia vita ya UDA. Kwanza sasa tengeneza Mbita ndio kuja utengeneze mambo ya UDA. Mimi nataka niambie Millie Odhiambo. Millie Odhiambo wewe, mimi mwenyewe tu mimi nataka nitoe siri. Mimi wewe Millie Odhiambo mdomo huyu. Wakati nilishikwa hapa Jacaranda, mimi nilitumia Millie Odhiambo video kama niko kwa cell. Millie Odhiambo hakuna kitu alinisaidia nayo. Na Millie Odhiambo niko hadi na namba yake. Alafu mnakuja mnasema hapa ati Millie Odhiambo ni nani? Millie Odhiambo kwanza tengeleza kwenyu, saidia vijana wa kwenyu ndio kuja uangalie mambo ya nyumba nyingine. Na mimi nataka kusikia, nasikia hapa watu wakisema ati women rep wa Siaya hajafanya kazi. Sasa nikuulize, women rep wa Siaya atafanya kazi na gavana mwenyewe hajafanya kazi? Kama gavana mwenyewe hafanyi kazi, women rep atafanya kazi aje? Orengo kizungu na naongea mingi. Siaya inakaa kama boma ya maskini. Bwana, mimi nataka niambie watu wa Siaya walichagua kuna. Wakati tulikuwa tunachagua Gladys Wanga hapa, walikuwa wanasema watu wa Homa Bay wanaongozwa na mama. Sasa sisi huo mama anatufanyia kazi. Lakini nani? Orengo hakuna kitu anafanyia Kenya. Orengo hakuna kitu anafanyia watu wa Siaya. Ukienda mochari ya Siaya inanuka. Alafu nakuja unatuambia hapa ati women rep wa Siaya amekataa kufanya kazi. Hakuna venye sasa Ruto ndio president. Ruto hawezi fanya kazi, Gachagua hawezi fanya kazi kama Ruto hawezi afanyi kazi. Hiyo ni uongo. Ruto lazima akuwe good example ndio Gachagua afanye kazi. Sasa William Samoei Ruto, mimi nataka niwaambie ukweli. Naona William Samoei Ruto, mnaona huyu. Kuna venye anapiga watu, anagonganisha watu hapa. Nyinyi Wajaluo mmejiweka mna support William Samoei Ruto. Na wakati tulikuwa tunapiga tear gas hapa, Wajaluo ndio walikuwa wanauliwa. Kuna mkale aliuliwa? Hakuna mkale alikuwa anauliwa. Hapa bunge Wajaluo ndio wanashikwanga hapa, sijaisikia mkale ameshikwa. Mimi nataka niambie Wajaluo tukuwe na akili. Hakuna venye mtu anakuja kututumia hapa atutetee hii Ruto. Mimi siwezi tetea Ruto. Na mimi nataka niambie Raila popote yako, wacha Gachagua na William Samoei Ruto wamalizane mundu kwa mundu. Raila usiingilie hiyo vita. Mimi najua Ruto anajipiga kifua kwa sababu anajua baba atamsaidia. Raila kaa kando, achana na waje mwamenyane. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, Gachagua akiamua huwezi enda, Gachagua hawezi enda nyumbani. Kwa sababu ukiangalia hapa Kenya, Wakikuyu wameshikilia hii Kenya. Hakuna kabila nyingine imeshikilia. Mimi nataka nikuambie ukweli. Wao Wakikuyu wanapatianga watu wa kazi. Wao ukienda Jaluo kupatia hata kazi umtengelezee gari. Jaluo hawezi kupatia kazi umtengelezee, anapeleka kwa Muhindi. Lakini Kikuyu atakupatia kazi kama hata atakulipa kidogo atakupatia. Alafu mnatuambia Gachagua aende. Mimi siwezi kubali Gachagua aende. Mimi nitatetea Gachagua hadi the last minute. Na Gachagua lazima akalie hiyo kiti. Na mimi nataka kuangalia mambo ya nani? Ya Tim Wanyonyi. Ukweli Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi amesaidia hapa bunge.
Ndio hiyo.
Tim Wanyonyi alinunua hapa viti 50.
Governor.
Alinunua 50.
Governor.
Tim Wanyonyi huyu alinunua hapa mashine ya saloon. Na sio governor. Tim Wanyonyi kuenda kwake atakupatia rent, akupatia fare. Lakini viongozi wengine ukienda huko anakupatia shilingi 500.
Ndio hiyo.
Anataka kumuita na shilingi 500.
Governor.
Lakini Tim Wanyonyi kuangalia, Tim Wanyonyi amefanyia watu kazi. Mimi nataka kuambia Tim Wanyonyi 2027 simama kuwe governor. Wao wengine wenye wamebaki, wao wanataka wasifiwe na kuna kitu wanapatia vijana.
Ndio hiyo, governor ni timu. Governor ni Wanyonyi.
Governor ni Wanyonyi.
Ndio hiyo.
Sasa tuangalie Mjaluo ama tuangalie Mluya. Tim Wanyonyi ako na right ya kusimama hapa Kenya. Na Tim Wanyonyi round hizo tunapatia kwa sababu Tim Wanyonyi na anasimamanga na vijana.
Yeah. Yeah. Ndio hiyo.
Wao wamebaki ni bure waende nyumbani.
Team ndio governor. Team ndio governor. Team ndio governor. Wacha niku.
Haya wananchi, saseni.
Power.
Haya wananchi oye!
Hohe.
Haya, mimi naitwa Brenda Kangai na kama vile mnajua Wakenya, mimi nasimamanga na ukweli.
Irregardless of your tribe, irregardless of your gender, ama mahali popote umetoka ama political party. Kwanza niambie watu wa chama cha UDA, muache kutumia vijana wa ODM wawatetee kwa shida zenu. UDA ni chama ambayo ishajiaria, inatafuta mtu wa kujipanguza nayo. You have failed these Kenyans. Nyinyi mlikampeni mkaambia mama mboga, mtu wa mkokoteni, vijana sijui tutawatafutia kazi, muka overpromise na hakuna kitu mmefanyia watu. Leo hii mimi naitwa leo hii haya vijana oye! Vijana oye! Leo hii mimi Brenda, leo before nikuje hapa, nimeenda hospitali kama nne, mojawapo Mama Lucy, ingine nimeenda Coptic leo. Wagonjwa wa dialysis wamepanga line, especially Coptic wanarudishwa, wanaambiwa SHIF haifanyi kazi. William Ruto, kabla utuletee ujinga na upuzi ya kuimpeach Gachagua, can you tell Kenyans why are you conning them? Pesa ya NHIF imeenda wapi? Mumekula na Adani alafu mnakuja kutudanganya hapa. Let me tell you this. His Excellency William Ruto, hiyo jina His Excellency kama unataka iishe ni ujaribu kuchezea Rigathi Gachagua.